Mambo vipi? Ni siku ya Jumatano tarehe 18 mwezi Oktoba mwaka 2023. Michuano ya kimataifa imekamilika hivi sasa, zimekuwa wiki mbili ndefu sana na mechi za mwisho kabla ya kuelekea kwa michuano ya vilabu mbalimbali. Sasa tunasubiri kuona katika ligi kuu ya soka nchini England kutakwenda vipi wikendi inayokuja. Ilikuwa ni mechi za kufuzu kombe la dunia katika bara la kusini mwa Marekani ambapo Brazil iliduazwa na timu ya taifa Uruguay 2-0, huku Neymar Jr akipata jeraha katika mechi hiyo. Ilikuwa ni pigo kwa timu ya taifa ya Brazil, na mabao ya Uruguay yalitiwa kimiani na mshambuliaji wa timu ya Liverpool Darwin Nunez pamoja na kiungo wa klabu ya River Plate nchini Argentina anayefahamika kama Nicolas de la Cruz. Kwa upande mwingine, Argentina wameendeleza msururu wa matokeo mazuri, 100% matokeo wameandikisha hivi sasa, na walitandika Peru alfajiri ya kuamkia leo 2-0. Aliyefunga bao yote mawili upande wa Albiceleste si mwingine bali ni the goat himself Lionel Messi, na hivi sasa katika michuano ya kufuzu amefikisha idadi ya mabao 31, amevunja rekodi ambayo ilikuwa inashikiliwa na mshambuliaji wa Uruguay Luis Suarez. Hakuna mechi ngumu katika safari ya kuelekea kombe la dunia zaidi ya michuano ya kufuzu katika bara la kusini mwa Marekani, maanake timu zote 10 huwa ziko kwenye kundi moja na kila timu itacheza na mwenzake nyumbani na ugenini. Mwisho wa siku timu sita bora zinapata tiketi ya kushiriki kombe la dunia moja kwa moja, alafu timu moja itacheza michuano ya mchujo ya mabara. Hivi sasa ni kutokana na vile idadi ya timu imeongezwa katika makala yanayokuja kombe la dunia kutoka 32 hadi timu 48 mwaka 2026, lakini hapo awali ilikuwa ni timu nne bora kutoka Marekani kusini zinafuzu moja kwa moja, alafu timu itamaliza kwenye nafasi ya tano inashiriki michuano ya mchujo ya mabara. Kufikia sasa Argentina inaongoza msururu wa michuano ya kufuzu kombe la dunia kusini mwa Marekani ikiwa imeshinda mechi zote nne, 100% hivi sasa alama 12. Inafuatwa na Uruguay iko na alama sawa na Brazil alama 7, wamecheza mechi nne, wameshinda mbili, sare moja na pia kupoteza mechi moja hivi sasa. Tunapozungumzia kombe la dunia, shirikisho la soka duniani FIFA wiki iliyopita lilitangaza kwamba kwa mara ya kwanza katika historia mataifa sita yatashirikiana kuwa waandalizi wa makala ya mwaka 2030 kwa lengo la kuadhimisha miaka 100 tangu kuanzishwa kwa mashindano hayo ambayo ilianzishwa mnamo mwaka 1930 katika taifa la Uruguay. Mataifa matatu ambayo ni Uruguay, Argentina na Paraguay yataandaa mechi tatu za kwanza katika maadhimisho hayo. Hii ni kwa sababu Uruguay iliandaa makala ya kwanza mwaka 1930, Argentina katika makala ya kwanza ilimaliza kwenye nafasi ya pili, na Paraguay ndiyo makao makuu ya shirikisho la soka katika mataifa ya kusini mwa Marekani. Kisha baada ya hapo michuano ya kombe la dunia itahamishwa hadi katika mataifa matatu, mawili yaliyo katika bara Ulaya na moja lililo katika bara la Afrika. Morocco kwa mara ya kwanza itapata nafasi kuandaa mashindano ya kombe la dunia, vilevile pamoja na Uhispania na taifa la Ureno. Makala ya kwanza ya mashindano ya kombe la dunia yaliandaliwa mnamo mwaka 1930 katika taifa la Uruguay, jiji la Montevideo ambalo ndio jiji kuu taifa la Uruguay, na uwanja ambao ulitumika haswa ni uwanja unaofahamika kama Estadio Centenario. Idadi ya timu ambazo zilishiriki makala ya kwanza ilikuwa ni 13, saba kutoka kusini mwa Marekani, mataifa manne kutoka bara Ulaya na mawili kutoka kaskazini mwa Marekani. Lakini baada ya hapo idadi hiyo imeenda ikiongezeka kutoka timu 13. Makala yaliyofuata mwaka 1934 idadi iliongezeka hadi timu 16, kisha baadaye hadi timu 24. Mwaka 1998 wakati mashindano yaliandaliwa katika taifa la Ufaransa, idadi ilikuwa timu 32 hadi hivi sasa, na tunasubiri idadi hiyo, kumbuka itaongezwa makala yanayokuja mwaka 2026 hadi timu 48 ili kupatia nafasi mataifa ambayo hajawahi pata fursa ya kushiriki kombe la dunia. Kati ya mataifa yote 211 yaliyo chini ya mwavuli wa shirikisho la soka duniani FIFA, ni mataifa 80 pekee ambayo yameshiriki kombe la dunia kufikia sasa. Hebu sasa tuzungumzie kombe lenyewe na muundo wake.
Kumbuka kumekuwa na makombe mawili tu katika historia ya mashindano ya Kombe la Dunia. Kombe la kwanza lilifahamika kama Jules Rimet, lilitumika kuanzia makala ya kwanza mwaka 1930 hadi mwaka 1970, kisha likatengenezwa hili ambalo hadi wa leo linakabidhiwa washindi wa mashindano ya Kombe la Dunia. Jules Rimet ni jina la rais wa shirikisho la soka duniani. Alikuwa ni Mfaransa, mtu ambaye alienzi soka, ndiposa akaona ipo haja ya kuanzisha mashindano ya kung'ang'ania Kombe la Dunia. Ni rais ambaye amehudumu kwa kipindi kirefu zaidi katika historia ya miaka 33 kuanzia mwaka 1921 hadi mwaka 1954, na yeye ndiye mwasisi haswa wa mashindano ya Kombe la Dunia. Ni kombe ambalo lilikabidhiwa washindi, kisha baadaye mwaka 1970 wakati Brazil walishinda Kombe la Dunia mara tatu, wakakabidhiwa kombe, yani kukaa nalo rasmi kutokana na kushamiri kwao katika mashindano hayo. Kisha baada ya hapo waanzilishi wakaona ipo haja ya kubadilisha muundo wa Kombe la Dunia na kulitumwa maombi tofauti, inaaminika kwamba ni maombi 53 ya miundo tofauti ya Kombe la Dunia. Aliyefanikiwa kutengeneza kombe la hivi sasa si mwingine bali ni Silvio Gazzaniga kutoka taifa la Italia, ambaye alitengeneza ile kombe ambalo linatumika hadi hivi sasa. Kombe lenyewe limetengenezwa kwa dhahabu asilimia 75 na urefu wake ni takriban sentimita 36 na lina uzani wa kilogramu 6 na gramu 175. Ni kombe ambalo hukabidhiwa mshindi, lakini amini usiamini, hawapewi kombe lenyewe asili, bali baada ya kusherekea, yani unaposhinda Kombe la Dunia unasherekea uwanjani, kisha unapotoka kwenda kusherekea katika taifa lako unakabidhiwa mfano wa Kombe la Dunia. Je, unajua kwamba Kombe la Dunia liliibwa mnamo mwaka 1983 na hadi wa leo halijapatikana? Hakujapatikana hata chembe ya kombe hilo, maana inaaminika kwamba waloliiba waliliyeyusha kisha baadaye wakafanya shughuli zao. Tangu kuanzishwa kwa Kombe la Dunia ni mara mbili tu mashindano hayo hayajaandaliwa, mnamo mwaka 1942 na mwaka 1946, yote kutokana na vita vya pili vya ulimwengu. Kati ya mataifa yote 80 ambayo yamepata nafasi ya kushiriki Kombe la Dunia, ni mataifa manane pekee ambayo yamepata fursa ya kushinda Kombe la Dunia. Brazil ikiwa inaongoza katika orodha hiyo, imenyakua Kombe la Dunia mara tano, mwisho ikiwa mwaka 2002 Korea Kusini na Japan. Timu ya taifa ya Italia imeshinda mara nne sawia na Ujerumani. Mwisho Italia kushinda Kombe la Dunia ilikuwa mwaka 2006 katika taifa la Ujerumani, na Ujerumani wenyewe mwisho kushinda mara ya nne ilikuwa mwaka 2014 katika taifa la Brazil. Argentina ndio hivi punde kushinda Kombe la Dunia, wameshinda mara tatu, mwisho ilikuwa mwaka jana katika taifa la Qatar mwaka 2022. Ufaransa pamoja na Uruguay wameshinda mara mbili, Ufaransa mwaka 1998 na pia mwaka 2018 katika taifa la Urusi. Uruguay wameshinda mara mbili mwaka 1930 na mwaka 1950, na kuna mataifa mawili ambayo wameshinda mara moja moja. Taifa la Uhispania mara ya kwanza yalipoandaliwa katika bara la Afrika ilikuwa ni Afrika Kusini mwaka 2010, na Uingereza walishinda mnamo mwaka 1966. Kufikia sasa ni mataifa 17 pekee ambayo yameandaa mashindano ya Kombe la Dunia katika soka, na Mexico itapata nafasi ya kuandaa kwa mara ya tatu. Itakuwa ndio taifa pekee limeandaa mashindano hayo kwa mara ya tatu mwaka 2026. Na hatimaye wanasema kila siku mkono mtupu haulambwi. Je, anayeshinda Kombe la Dunia anaponyoka na kitita cha hela kiasi gani? Tuchukulie mfano wa makala yaliyopita yaliyoandaliwa Qatar mwaka 2022. Argentina ambao waliibuka kidedea walikabidhiwa zawadi, walikabidhiwa hela dola milioni 42. Alafu Faransa ambayo ilimaliza kwenye nafasi ya pili ilipewa dola milioni 30. Timu ya taifa ya Croatia ilitandika Morocco kwenye mechi ya kutafuta mshindi wa tatu, iliponyoka na dola milioni 27, huku timu ya taifa ya Morocco ambayo ilimaliza kwenye nafasi ya pili ikiponyoka na dola milioni 25. Vile vile kuna hela kwa kila hatua ambayo kila timu inapiga. Endapo timu itafika katika awamu ya robo fainali, basi itakabidhiwa dola milioni 17. Timu ambayo itafika raundi ya 16 bora itapewa dola milioni 13, na timu ambayo itashiriki michuano ya makundi itaponyoka na dola milioni 9. Nakumbuka hela hizi huwa zinaongezeka kila baada ya miaka 4.
Timu yote ambayo inafuzu kushiriki mashindano ya Kombe la Dunia inatuzwa dola milioni 1.5. Kwa mfano, tuseme Kenya hivi sasa icheze vizuri na ifuzu makala yanayokuja Kombe la Dunia, basi itakabidhiwa dola milioni 1.5 sawia na zaidi ya shilingi milioni 224 hela za Kenya taslimu. Mwisho wa makala leo.